Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tutajikita katika usalama wa barabarani. Kwa hiyo mada inasema usalama wa barabarani ni jukumu letu sote, jukumu la mimi na wewe, lakini pia ni jukumu la mgeni ambaye yuko hapa siku hii ya leo ambaye atakwenda kudadavua kiundani zaidi, kueleza zaidi kipi kifanyike, kipi kisifanyike, kipi cha kuepuka, lakini kipi cha kuendelea kukizingatia ili kuhakikisha usalama wa mimi na wewe tuwapo barabarani. Kipindi hewani ni Live Theater, mimi ni Esther Mamkwe, nitakuwa na mgeni atajitambulisha kwa nafasi ya kwake. Kwa hiyo usichoke kututazama, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sergeant Samora Jonathan.
Ndio.
Natokea kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Na kama ambavyo ilivyo ada, siku hii ya leo ni siku ambayo ni mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani.
Ndio.
Na kama ambavyo umeanza kuitambulisha mada kwamba swala zima la usalama barabarani ni jukumu letu sote, ni kweli.
Ndio.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote na linaanza na mimi, wewe pamoja na yule.
Ndio.
Falsafa hii ya usalama barabarani ni jukumu letu sote kwa kuwa swala zima la usalama barabarani sio jukumu la jeshi la polisi tu, bali ni jukumu la wote watumiaji wa barabara pamoja na wanajamii.
Ndio.
Kwa nini nasema wanajamii pamoja na watumiaji wote wa barabara? Ni kwamba panapoenda kutokea madhara yanayotokana na hizi ajali za barabarani, tunaopata madhara ni sisi ambao ni watumiaji wa barabara pamoja na jamii kiujumla.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii dhana ya usalama barabarani ni dhana ambayo inapaswa kila mwanajamii, kila mtumiaji barabara aweze kuishi, lengo hasa likiwa ni kuendelea kuienzi na kuendelea kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani.
Okay. Sawa, mada ya siku hii ya leo ndo kama hivyo kuhusiana na usalama barabarani ni jukumu letu sote, lakini walio wengi ama watu wengi wanaamini kwamba usalama barabarani ni kazi ya jeshi la polisi, kwamba wao ndo wanafaa, wanaweza kusimamia hilo. Hilo unaliwekaje?
Hapana, swala la usalama barabarani sio swala la jeshi la polisi tu.
Ndio.
Ni swala la jamii yote, ni swala la watumiaji wote wa barabara. Kwa sababu gani? Madhara yanayotokana na hizi ajali za barabarani aliathiri jeshi la polisi tu, bali inaathiri watumiaji wa barabara pamoja na jamii yetu kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, sisi ambao tunaishi katika jamii, hakuna mwanajamii ambaye hajawahi kupata madhara yanayotokana na hizi ajali za barabarani, ikiwa namaanisha kwamba hata ndugu au rafiki au labda watu ambao wanaishi nao katika jamii ambao hawajawahi kupata hizi ajali za barabarani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi ajali za barabarani zinaathiri na kutuletea madhara sisi sote, sio kwa jeshi la polisi tu.
Ndio.
Jeshi la polisi sisi ni wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, ni wasimamizi wa kuweza kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara wanakuwa salama.
Okay.
Lakini sisi kama sisi tu hatutoshi, bali tunahitaji sapoti kutoka kwa wadau.
Ndio. Okay. Ndio.
Wadau ambao nazungumzia kwamba wanajamii, wadau nikiwa namaanisha kwamba watumiaji wote wa barabara.
Okay.
Wanajamii, nikianza katika ile kundi la wanajamii, kwamba jamii ina nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kusimamia usalama barabarani.
Ndio.
Wewe kama ni mwanajamii, kwa mfano labda umeona una kijana yuko mtaani anaendesha labda pikipiki avai kofia ngumu, unapaswa uweze kumkemea na kuweza kumwelekeza yaliyo mema kwamba anapaswa aweze kuvaa kofia ngumu, anapaswa aweze kuwa na leseni kama anaendesha chombo cha moto ana leseni.
Okay. Ndio. Ndio.
Halikadhalika anapaswa aweze kuhakikisha kwamba anafuata taratibu zote zinazohusiana na masuala mazima ya usalama barabarani. Kwa hiyo wanajamii wanayo nafasi ya kuweza kwa namna moja au nyingine kuweza katika kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa elimu na kuweza kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani katika wale wanaoishi katika ile jamii.
Okay. Okay.
Unajua sisi jeshi la polisi sio kwamba tuko kila mahali, lakini wanajamii wanaweza wakatusaidia, wanaweza wakakemea, wanaweza wakatoa taarifa, wanaweza wakapaza sauti na kutoa taarifa wakati mwingine hata kwa jeshi la polisi dhidi ya wale ambao wanakiuka, ambao hawataki kufuata hizi sheria za usalama barabarani.
Ndio.
Kwa jamii ina nafasi kubwa sana.
Sawa, tunaona okay, sawa. Tunaona barabarani kwenye zile taa za barabarani kuna taa ya njano, kijani pamoja na nyekundu. Zile taa huwa zinamaanisha nini?
Asante sana. Hizi taa huwa zinakuwa na maana mbalimbali kwa watumiaji wa barabara.
Okay.
Siku zote tunapoona ile taa nyekundu inamaanisha kwamba unapaswa uweze kusimama.
Okay.
Tunapoona ile taa ya kijani tunamaanisha kwamba tunapaswa tuweze kwenda. Yaani taa ya kijani imewaka, kwa hiyo kama kuna watumiaji wa barabara hususan madereva wanaendesha hivi vyombo, aidha madereva bodaboda au madereva wa magari, wanapoona taa ya kijani wanatakiwa waweze kupita.
Okay. Ndio.
Yaani sasa kwamba kwa wakati huo barabara inaruhusu kwa hivi vyombo vya moto viweze kupita.
Okay.
Tunapoona taa ya njano, njano inamaanisha ya kwamba tujiandae kuondoka.
Ndio.
Na ile nyekundu ambayo hapo awali nimeshazungumzia, ile inamaanisha na kutoa ishara ya kwamba simama.
Okay. Ndio. Okay. Sawa, na tunapokuwa kwenye makutano tunasema roundabout. Yupi anapaswa kupewa kipaumbele, anayekuwa upande wa kushoto ama upande wa kulia?
Asante sana. Katika hizi barabara zetu za mizunguko tunasema roundabout.
Ndio.
Yule ambaye anakuwa tayari katika ule mzunguko, huyu ndio anakuwa na haki ya kutumia barabara kwa wakati huo.
Okay.
Huyu ndio anapaswa aweze kupewa kipaumbele.
Okay. Okay.
Kwa hiyo waliokuwa katika barabara zile za kuweza kuingia pale kwenye mzunguko wanapaswa watoe kipaumbele kwa yule ambaye tayari yuko kwenye ule mzunguko.
Ndio. Kwenye mzunguko. Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, kinachotupa nguvu ya kuwa humu ndani kwenye kipindi hiki cha Live Theater ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kama unatokea Arusha ama Bomang'ombe, Machame, Sanya, utapanda gari linalokuja Moshi mjini, utashukia kituo cha mashine, utavuka barabara, utakutana na bango kubwa. Lakini pia kama unatokea Moshi mjini pia utashuka mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada, ndipo utaingia na njia hiyo. Siku za huduma kwenye huduma hii ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Wote mnakaribishwa, na mkumbuke tu maji haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, ni ndani tu ya huduma hii ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Bado tunazungumzia mada ambayo tunasema usalama wa barabarani ni jukumu langu mimi na wewe, na hapa tupo na mtaalamu. Kwa hiyo unaweza kutuma komenti yako hapo kuuliza chochote kipi ambacho unataka kupata ufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Tungependa kufahamu kwamba ni madhara gani ambayo yanatokea pale unapotumia simu ya mkononi wakati wa kuendesha chombo cha moto.
Asante sana. Miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani ni pamoja na matumizi ya simu.
Ndio.
Kwa madhara ni pamoja na kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Okay. Ndio.
Wapo baadhi ya madereva wamekuwa wakifanya makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe kama matumizi ya simu.
Okay. Ndio.
Aidha dereva anaendesha chombo cha moto akiwa ana chati au akiwa anaongea na simu.
Okay.
Kwa hiyo madhara ni pamoja na ajali za barabarani ambazo ajali hiyo inaweza kupelekea kutokea kwa vifo, uharibifu wa mali au hata majeruhi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio madhara.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito ya kwamba yeyote anataka kufanya mazungumzo na simu, dereva yeyote anataka kufanya mazungumzo na simu aweze kuhakikisha kwamba anapaki chombo chake katika maeneo ambayo ni salama, na baadaye sasa anaweza akawasiliana au akafanya mazungumzo na simu, lakini sio kuendesha chombo cha moto dereva ukiwa unaongea na simu au ukiwa una chati.
Okay. Okay, sawa. Tunaona barabarani kuna alama nyingi sana, michoro ya barabarani. Napenda kufahamu tofauti kati ya alama ya duara, lakini pia tofauti kati ya alama ya pembe tatu.
Ya pembe tatu ziko za aina mbalimbali kwa sababu kuna pembe tatu nyingine inaonesha inatoa tahadhari au nyingine unakuta inatoa onyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kila mchoro ambao unaochorwa barabarani katika barabara zetu unakuwa na maana yake.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati mwingine hata katika barabara unakuta labda kama katikati ya barabara pale kuna mstari umepita ambao mstari ambao unakuta ni wa moja kwa moja.
Okay.
Wakati mwingine unaona barabarani kuna mstari umechorwa kwa kuachana achana. Kwa kila ishara, kila alama ya barabarani, aidha zile alama zinazowekwa pembezoni mwa barabara au zinazochorwa kwenye uso wa barabara, kila alama inakuwa na maana yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Na alama hizo ziko nyingi sana.
Sawa.
Tunaona kwenye hospitali ama sehemu nyingine yoyote kipaumbele ilisemekana wapewe wajawazito, wazee pamoja na watoto. Vipi kipaumbele barabarani katika kujali usalama wa barabarani? Watu gani ama vyombo gani vya moto vinapaswa kupewa kipaumbele?
Vyombo vya moto vinapaswa kupewa kipaumbele vipo ambavyo vinafahamika kisheria.
Okay.
Vipo vyombo vya moto kama vile magari ya dharura.
Ndio.
Nazungumzia kama ambulance, nazungumzia magari ya vyombo vya ulinzi na usalama kama magari ya jeshi la polisi, magari ya magereza, magari ya jeshi la wananchi pamoja na magari mengine ya dharura.
Okay. Okay.
Kuna magari kama zimamoto na uokoaji.
Ndio.
Magari haya tunazungumzia magari haya ya fire, na yanapaswa kupewa kipaumbele, pamoja na magari mengine ambayo yatakayokuwa katika shughuli ya dharura.
Okay.
Ukisoma katika sheria ya usalama barabarani ile sura ya 168 katika kifungu kile cha 52 kimezungumzia masuala mazima ya magari ya dharura.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo magari yale ya dharura yanapaswa yaweze kupewa kipaumbele pindi ambapo yatakapokuwa katika shughuli ya dharura. Na ili tuweze kuyatambua yale magari yanapaswa kwanza kabisa dereva aweze kuwasha king'ora, aweze kuwasha kimulimuli na aweze kuwasha taa.
Okay. Ndio.
Kwa hii inamtafadhalisha mtumiaji mwingine wa barabara kwamba kuna dharura barabarani.
Okay.
Kwa hiyo atapaswa kama ni dereva atapaswa aweze kuhakikisha kwamba anasogea upande wa kushoto na anasimama.
Okay.
Hali kadhalika huyu ambaye anayemtembea kwa miguu anapoona haya magari aidha anavuka barabara, asivuke barabara wakati amesikia magari haya au wakati ameona ving'ora au ameona kimulimuli. Badala yake anapaswa aweze kuwa mpole mpaka pindi ambapo magari haya ya dharura atakapoweza kupita.
Okay. Sawa, umezungumza kwamba gari linalowasha taa. Huoni kama hiyo inaweza pia ikawa sababu ya watu kupitisha magendo ama kusafirisha magendo kwa sababu anajua nikiwasha taa atajua ni dharura? Hiyo mnajikingaje nayo?
Ni sahihi, lakini sisi kama jeshi la polisi huwa tunajua. Kwa sababu gani?
Okay.
Haya magari ya dharura ambayo yamepewa msamaha na sheria dhidi ya matumizi ya barabara, magari haya yatumike pindi ambapo wanapokuwa katika dharura tu.
Ndio. Okay.
Kuna magari mengine ambayo unakuta wakati mwingine tunayasimamisha, lakini tukiangalia ndani tunakuta labda ile gari kuna mtu yuko hospitalini pale, kuna mtu yuko pale kwa ajili ya kuwaisha hospitalini.
Ndio.
Kwa hiyo magari huwa tunayajua sisi kama jeshi la polisi.
Okay. Okay.
Wale wanaopenda wale ambao labda unakuta labda magari haya wanatumia kinyume na maelekezo ya magari ya dharura, huwa tunawachukulia hatua.
Ndio. Okay, na ni hatua gani ambayo wanachukuliwa ama ni adhabu gani ambayo wanapatiwa?
Hatua ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Okay.
Kufikishwa mahakamani, na kule sasa sheria ndio itaweza kuchukua mkondo wake kwamba dereva atakibainika kwamba amekiuka hizo sheria, ushahidi ukapelekwa, basi dereva anaweza kuchukuliwa hatua.
Sawa, mimi ni dereva, napaswa kufanya nini kabla ya kuanza safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye chombo changu cha moto ili kuepuka kusababisha madhara, kusababisha ajali za barabarani?
Asante sana. Dereva anao wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba kabla ya safari yake, cha kwanza kabisa anatakiwa aweze kufanya ukaguzi wa chombo chake.
Ndio.
Na ukaguzi anapaswa aweze kufanya katika mifumo yote iliyoko katika chombo kile. Halikadhalika dereva yule anapaswa aweze kuhakikisha kwamba atakuwa ni mtu ambaye anasimamia na kuzifuata sheria za usalama barabarani.
Ndio.
Na aweze kuhakikisha kwamba wakati mwingine dereva na kama dereva mbali na kuweza kufanya ukaguzi wa chombo chake na kuzizingatia na kuzifuata sheria za usalama barabarani, lakini dereva anao wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba yeye ana dhamana kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba anatoa kipaumbele kwa makundi mengine yanayotumia barabara, kwa sababu barabarani kunakuwa na makundi kadha wa kadha yanayotumia barabara.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo dereva anapaswa azingatie hayo na aweze kujua kwamba jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa watumiaji wengine wa barabara ni jukumu lake yeye.
Okay.
Azingatie udereva wa kujihami, azingatie ile falsafa ya udereva bora, na aweze kuhakikisha kwamba hawi chanzo kitakachoweza kupelekea kutokea kwa ajali za barabarani.
Ndio. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tunaendelea kuzungumza kuhusiana na usalama wa barabarani. Ni jukumu letu sote, jukumu lako wewe mtazamaji, jukumu langu mimi, lakini pia jukumu la mgeni aliyoko mahali hapa siku hii ya leo. Bado tunaendelea, endelea kutuma komenti yako, endelea Kuchangia mada ya siku hii ya leo ili uweze kufahamu vingi zaidi ambavyo pengine vinakutatanisha, pengine huna majibu ya maswali ambayo wewe unayo, lakini hapa siku hii ya leo unakwenda kufahamu mengi zaidi ambayo yataweza kukusaidia katika kuilinda usalama wa barabarani. Nini chanzo cha ajali za barabarani ama kutokuharibika kwa miundombinu, kugongana magari kwa magari, watu kupata vifo? Nini chanzo?
Ajali nyingi ambazo zinazotokea, kujaribu kuangalia vyanzo vyao, zinatokana na uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu.
Okay.
Yaani uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu kwamba baadhi ya madereva hawafuati na kuheshimu misingi ya sheria za usalama barabarani.
Okay.
Na uzembe huo unaotokana na makosa ya kibinadamu ni kama vile kuendesha gari dereva akiwa anaendesha akiwa ametumia ulevi wa pombe au madawa ya kulevya, dereva akiwa anaendesha gari akiwa mwendo kasi, dereva akiwa anayapita anavipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari, dereva akiwa ana makosa mengine kama vile kuendesha gari, dereva akiwa amepaki gari katika mazingira ambayo hakuna parking, maeneo ambayo sio ya maegesho, dereva anaendesha gari labda huku labda akiwa anachati na simu.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Yaani makosa yale yote ya kibinadamu ambayo unayojua yanayokinzana na sheria, na makosa yale yanayotokana na uzembe ndio yanayoongoza kwa kiasi kikubwa kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Ndio. Okay,
Kwa karibu asilimia 94 ya hizi ajali za barabarani zinatokana na uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu.
ndio. Sawa, 94% ni kubwa sana katika kuhatarisha maisha ya watu, lakini pia miundombinu. Nini kifanyike ili kupunguza hizi ajali za barabarani?
Cha kufanyika zaidi ni kwamba madereva waweze kuzingatia sheria za usalama barabarani, na haya makundi mengine ambayo yanayotumia barabara, mfano kama kundi la watembea kwa miguu, nao wanapaswa waweze kuchukua tahadhari.
Ndio.
Kama ni kundi la tunasema ni kundi la wasukuma mikokoteni, wanapaswa waweze kuheshimu sheria za usalama barabarani na waweze kuzingatia hizi alama za barabarani, wazingatie matumizi sahihi ya barabara kwa wasukuma mikokoteni.
Ndio.
Hali kadhalika ili kundi la wapanda baiskeli nao waweze kuhakikisha kwamba wanaendesha baiskeli zao katika kuweza kuhakikisha kwamba wanavaa reflective jacket ili waweze kuonekana vizuri na watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Baiskeli zao zinakuwa na kengele, baiskeli zao zinakuwa na taa, lengo hasa likiwa ni kuwajulisha watumiaji wengine wa barabara dhidi ya uwepo wa lile kundi linalotumia barabara kwa wakati huo.
Okay.
Kwa kikubwa zaidi ni tahadhari na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuepukana na hizi ajali za barabarani.
Ndio. Sawa, tukiongelea usalama barabarani ni kwa ujumla magari private, lakini pia magari ya abiria. Kumekuwa na kauli ambazo sio nzuri kutoka kwa kondakta kwa abiria. Huwa chanzo ni nini? Ama kisheria hiyo imekaaje? Inaruhusiwa kondakta kumtolea maneno makali abiria ama dereva kuzungumza kauli ambazo sio sawa?
Hapana, si vyema kutoa lugha ambayo sio ya kiungwana aidha kwa mteja wako, kwa sababu kumbuka abiria ni wateja.
Ndio.
Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukiwasisitiza wahudumu wa magari kwamba kutoa huduma bora kwa wateja, au tunasema wanatoa good customer care, kwa sababu wale ni wateja wako.
Ndio.
Kwa hiyo huna haja ya kulumbana nao, huna haja ya kuwajibu vibaya, huna haja ya kuzozana nao.
Okay.
Pale ambapo mnapokuwa labda kuna jambo la kubishana, si vyema mkagombana mpaka mkafikia stage ya kuweza kutoleana maneno makali au hata kutukanana wakati mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito ya kwamba baadhi ya watu wa huduma katika haya magari wengi wamekuwa hawana huduma bora kwa wateja.
Ndio.
Hali kadhalika kuna baadhi ya wateja nao wamekuwa nao hawana lugha ya waungwana kwa yule ambaye anayewahudumia. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tatizo liko kote.
Ndio.
Ukuta kuna baadhi ya abiria wengine ni wakorofi, wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya hao wengine ambao tunasema watu wa huduma za abiria nao unakuta ni wakorofi. Lakini tusifikie huko.
Okay.
Sisi kama jeshi la polisi tunatoa tu wito kwamba wakati mwingine hizi kazi za kuhudumia abiria ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunatoa wito ya kwamba waweze kutoa huduma bora kwa wateja ili mambo yaweze kwenda. Si vyema wakaweza kulumbana.
Sawa. Nipi maoni yako kwa madereva wote lakini pia kwa watumiaji wote wa barabarani katika kuilinda amani na usalama wa barabarani?
Asante sana. Sisi kama jeshi la polisi katika kitengo cha usalama barabarani tunao wito kwa madereva waweze kuziheshimu na kuzitii sheria za usalama barabarani, waweze kuzingatia hizi alama za barabarani.
Ndio.
Dereva aweze kutambua ya kwamba yeye ana dhamana kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba anazingatia na kulinda watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Dereva ni mtu ambaye anapaswa aweze kuchukua tahadhari, azingatie udereva wa kujihami.
Ndio.
Halikadhalika kwa ile kundi la watembea kwa miguu ambalo ndilo kundi linaloongoza kuwa na idadi kubwa kuliko makundi yote yanayotumia barabara, na waweze kuzingatia tahadhari.
Ndio. Okay.
Wajue namna gani ya kuweza kuvuka barabara, wajue namna gani wataweza kufanya matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu, wajue ni namna gani wataweza kuepukana na uvukaji holela pasipo kuchukua tahadhari.
Ndio.
Halikadhalika wapanda pikipiki nao hivyo hivyo wazingatie sheria za usalama barabarani, watoe kipaumbele kwa makundi mengine yanayotumia barabara. Halikadhalika hata abiria nao waweze kutambua ya kwamba kwa sababu nao ni kundi nao wanaotumia barabara,
Ndio.
waweze kuhakikisha kwamba abiria hao wanakuwa wanapaza sauti na kutoa taarifa pindi ambapo wanaposhuhudia dereva anafanya makosa hatarishi ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani. Pamoja na makundi mengine wachukue tahadhari, watoe taarifa pindi ambapo panapokuwa na haja ya wao kuweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi dhidi ya ukiukwaji au uvunjaji wa sheria za usalama barabarani.
Okay.
Na sivyo hivyo tu, swala zima la usalama barabarani ni la kwetu sote.
Ndio.
Tusiwaachie jeshi la polisi tu wenyewe kama wenyewe wa kuweza kupambana na masuala mazima ya usalama barabarani. Kwa sisi sote ni watu ambao tunapaswa tuweze kupambana na kuweza kudumisha masuala mazima ya usalama barabarani.
Ndio.
Lengo hasa likiwa ni kuweza kuepukana na hizi changamoto za ajali za barabarani.
Nikwambie shukrani sana kuendelea kutoa elimu katika kudili na masuala mazima ya usalama barabarani. Mada ilikuwa usalama barabarani ni jukumu letu sote. Tumezungumza mengi, tumeelekezwa mengi, kwa hiyo tunaamini ajali za barabarani zinakwenda kupungua kutokana na kile ambacho tunazidi kufundishwa kila siku, ambapo tunaweza kusikia na kuelewa pia kuacha vile ambavyo sio sawa. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakie siku njema.